Tisa, nahyu an wisali saum, kuna katazo la funga ya kuunganisha. Kuna funga inaitwa saumul wisal, funga ya kuunganisha, unafunga usiku na mchana, inaitwa wisal. Unafunga mchana alafu usiku hufungui, waunganisha na usiku wake na kesho yake waunganisha, pengine hiyo kesho ndio utafungua au siku ya pili yake, inaitwa saumul wisal. Hii ni funga ilikuwa kwa mitume wakifunga, lakini sisi tumekatazwa kufunga. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kama mtume amesema, iyyakum wal wisal, tahadharini na kuunganisha funga. Qalaha thalath marat, alisema hivyo mara tatu. Qalu, waliposema hivyo mtume wakasema masahaba, fa innaka tuwasilu ya Rasulullah, mbona we waunganisha Rasulullah, si watu kataza. Qala, akasema, innakum lastum fi dhalika mithli, hakika nyinyi lastum, hamukuwa fi dhalika, kwenye jambo la kuhimili njaa, hamuko mithli kama mimi, mimi nahimili njaa kweli. Inni, kwani mimi abitu, nakesha usiku, yut'imuni rabbi, ananipa uwezo nguvu kama vile niliyokula Mola wangu. Na wengine wakafasiri kabisa kwamba ananilisha Mola wangu wa yaskini na kuninywesha, lakini kinachokusudia si kwamba ndo analishwa usiku na ananyweshwa, na kusudia kwamba mimi Allah ananipa nguvu kama vile mtu aliyekula na aliyekunywa, na hali ya kuwa sijala. Inni, mimi abitu, nakesha, yut'imuni rabbi, ananilisha Mola wangu usikini. Kuna namba hiyo tatu, umeiona eh? Anasema yut'imuni ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Ayani yaj'alu Allahu lahu quwwata ta'imi washaribi, anamjalia Allah yeye nguvu za mlaji na mnywaji, sio mnywaji pombe, yani kama nguvu za mtu aliyekula na aliyekunywa, yeye anajaliwa hicho kitu. Ndio maana ana uwezo mkubwa wa kuvumilia njaa. Mimi na wewe shekhe, tena sio sikutanie huo mchana tu, sijetaniwa tena. Kwa hiyo fa aklifu min al-a'mali ma tutiquna, Mtume akawaambia fa aklifu, jikalifisheni, min al-a'mali, katika amali, ma zile ambazo tutiquna, mnazoweza, hii hamuwezi msifanye. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwa na Bukhari na Muslim. Wakad hamala al-fuqaha nahi, wamelibeba katazo hili wanavuoni ala al-karaha, wakasema si haramu, kwa maana mtu akifunga aweza sawa. Na Mtume sallama aliwaonyesha kweli, si wamemwambia bwana, mbona wewe siku hiyo? Mtume akawaambia hai, igeni. Wakaiga. Kuna kipindi Mtume akawaonyesha kwamba nyinyi hamwezi kuwa na mimi sawa. Kafunga usiku akaunganisha, ndio anamfuata Mtume. Asubuhi walitegemea Mtume atafungua, Mtume asubuhi hajafungua. Kaunganisha siku ya pili, mate yako hapa jamaa, wako taabani, wanategemea leo labda leo jua likitua atafungua. Jamaa hajafungua. Ambia jinsi mnaweza, igeni. Siku ya pili ilipofika, ilikuwa tena karibu na Ramadhani, mwezi uliindama. Akawaambia salama yenu. Maneno ya Bantu Mwambonde. Unajua Bantu Mwambonde? Hawamjui yeye. Mwambonde aliondolewa chakula, alikuwa hala hatari huko. Kwenye shughuli anakula chakula kila sahani kasogeza kala mpaka watu wakamuonea huruma, sema jamaa atavimbiwa jamaa, akaenda kaondosha, anambia salama yenu. Hayuko maji ndio kwanza hajajua yeye, anaondoka huyo. Sema salama yenu kama hamushangivimbiwa. Sasa salama yetu sie wewe. Kwa hiyo naye akawaambia salama yenu, mwezi umeenda mampungufu. Kama ungechelewa ukaenda 30 ilikuwa ndio na kuongezeni nyinyi. Kaambia ungetuua. Sisi mnataka kuiga. Kwa hiyo ndio maana maulama wengine wakalichukulia hili katazo kwamba si la haramu ala alkaraha. Wajawaza Ahmad, amejuzisha Imam Ahmad yeye wa Ishaqa wa Ibn al-Mundhir na Ibn al-Mundhiri alwisal, wao wamejuzisha kuunganisha funga ila sahari, lakini mpaka pale alfajiri. Nafunga asubuhi leo mpaka kesho fajiri.
Ma lam takun mashaqqatun ala saimi, madhali kutakuwa hakuna mashaka na tabu kwa yule mfungaji, basi wamejuzisha. Kwa nini? Lima rawahu al-Bukhari, kwa ushahidi wa uliopokewa na Imam Bukhari, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehema na yake amesema, la tuwasilu, musiunganishe funga. Fa ayyukum arada an yusila, yoyote anayetaka an yuwasila, kuunganisha, basi faliyuwasil, na aunganishe hata sahar, mpaka alfajiri tu. Unaanza kutizama hamna nyie hiyo eh? Naona hiyo mliko hata sahar, mpaka alfajiri. Kwa hiyo hadithi hii imeonyesha kwamba inajuzu kwa yule ambaye aweza, lakini ni mpaka alfajiri tu. Unafunga mchana wa leo, asubuhi, usiku hufungui mpaka alfajiri, wewe usingizi kama utakuja. Lakini mpaka hapo tumemaliza funga za zilizokatazwa.